Sababu ya kwanza kabisa ambayo mara nyingi inachangia baadhi ya wanawake kupoteza maisha baada ya wao kujifungua watoto wao ni kitu ambacho tunaita bacterial sepsis, yeah? Na sepsis inaashiria kuwa uko na infection kwenye damu yako. Kwa hivyo katika zile harakati za kujifungua kuna uwezekano kuwa bakteria wanaweza kuingia katika damu au kwenye mishipa ya mama ambaye anajifungua, na hivyo basi wale bakteria wakiingia, usipopata matibabu ya haraka, some very strong antibiotics ambazo zinaweza saidia kuangamiza wale bakteria, uwezekano wa mwanamke kufariki chini ya masaa 72, hizo ni siku 3, uko juu sana. Kwa hivyo huwa ni muhimu sana, and that's why mnaambiwa kuwa jifungueni ukiwa hospitalini, kwa sababu ukiwa hospitalini kuna baadhi ya vitu kama hivi vinaweza kuwa identified mapema na ukaweza kupewa matibabu. Na kuna baadhi ya dalili ambazo huashiria kuwa mwanamke yuko na sepsis ama infection kwenye damu, na nadhani hiyo nitaitengezea video nyingine, lakini baadhi ya dalili hizo ni kupata kuwa joto la mwanamke mjamzito baada ya kujifungua, joto la mwili limepanda juu sana, labda mwili wake unamuuma, anasikia kutapika, labda anasikia kisunzi, yani vitu vimekwama hivyo, anasikia yani symptoms ni nyingi alafu zinakuja wakati mmoja. Ile inaweza kuashiria kuwa mwanamke yuko na sepsis. Kitu cha pili ambacho huwa wanawake wengi sana baada ya kujifungua ni condition ambayo tunaita eclampsia au preeclampsia. Na eclampsia inatokana na presha yako ya damu ya mwili kuongezeka ghafla. Now, kuna hii hali ambayo inaitwa preeclampsia ambayo mara nyingi hutokea ghafla kwa baadhi ya wanawake. Kwa hivyo sio wanawake wote hutokewa na tatizo hili, lakini baadhi ya wanawake. Na baadhi ya dalili ambazo huambatana na hali hii ni presha ya damu ya mwanamke kuweza kupanda ghafla, ataanza kusikia kisunzi, ataanza kusikia kichwa kinamuuma, ataanza kuona mwili wake unafura, miili, miguu na kadhalika, na ashajifungua. Na vile vile atasikia kichefuchefu, atasikia maumivu kwenye chini ya kifua, atapata ugumu kupumua. Kwa hivyo ukiwa uko na dalili hizi zote ama mwanamke apate hizi dalili zote mara moja, ni vizuri sana apeleke hospitali haraka iwezekanavyo. Na asipopeleka hospitalini, uwezekano wa kufariki uko juu sana, na mara nyingi huwa wanafariki kutokana na suffocation, atatokwa na povu kwenye mdomo, kwa sababu hii hali ya preeclampsia husababisha fluids ama majimaji yajae kwenye mapafu, na hivyo basi kusababisha mwanamke akose uwezo wa kupumua. Kwa hivyo hali hii ni kawaida na huwa inatokea ghafla. Kwa hivyo utasikia mwanamke alijifungua vizuri tu, ghafla kafariki. Hii hali hutokea ghafla sana, hainaga wakati maalum ambao inaweza kutokea. Inaweza tokea kwa mwanamke yote, inaweza tokea ukiwa bado uko na mimba, inaweza tokea baada ya wewe kujifungua tu, baada ya siku moja ama baada ya masaa kadhaa ikatokea. And that's why ni vizuri ikiwa uko na ujauzito, nenda hospitalini jifungue, na kama hospitali ni nzuri, baada ya kujifungua utakalishwa pale kama siku moja ama siku mbili ndio uruhusiwe kwenda nyumbani ili uweze kumonita. Hali ya tatu ambayo husababisha wanawake wengi waweze kupoteza maisha baada ya kujifungua ni kuziba kwa mishipa, baadhi ya mishipa ambayo inatokea kwenye miguu ikienda kwenye mapafu yako, na hii inatokana na kuwa wakati mwingine kuna tendeka ama kuna kuwa na clots ambazo zinaform kwenye ile mishipa, na ile inazuia damu iweze kwenda kwa kifua chako. Kwa hivyo ile inaweza kusababisha ukapoteza maisha ghafla, na unaweza poteza maisha na symptoms ambazo ziko karibu, japo sio sawa, lakini baadhi ya symptoms ambazo ziko karibu sawia na preeclampsia. Sababu ya nne ambayo pia inaweza kusababisha mwanamke ama inasababisha baadhi ya wanawake wapoteze maisha baada ya kujifungua ni stroke. Na stroke inaweza kusababishwa na vitu vingi, lakini sana sana ni pressure ya damu kuongezeka. Na pressure ya damu inaweza kuongezeka kutokana na preeclampsia au msongo wa mawazo ama pia kama uko na issues na kinga ya mwili wako pia inaweza kusababisha. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho pia kinasababisha baadhi ya wanawake wapoteze uhai baada ya kujifungua.